Yes, ujumbe huu ni wa kwako ndugu mzazi, naomba unisikilize. Si vema kugombana mbele ya watoto. Msigombane wala kutukanana matusi mabaya tena ya nguoni na watoto wanasikia. Ni tabia mbaya sana hiyo. Mnawajengea watoto misingi mibovu sana. Baadaye watoto hawa ndio maana ndoa zinakuja kuwashinda tu kwa sababu wana msingi mbovu. Watoto wanatakiwa wajifunze mambo mema kutoka kwa baba na mama, wajifunze upendo mnavyopendana baba na mama, ili watoto wetu hawa baadaye na wenyewe pia wakayafanye hayo mazuri ambayo wameyaona kwa baba na mama. Sasa nyinyi ndio kwanza mnaanza kutukana na matusi, mnagombana mbele ya watoto bila haya, bila aibu. Mnawaharibu hawa watoto. Baadaye hawa watoto ndoa zitawashinda tu, kwa sababu watakuwa wamelisi kwenu upumbavu. Mungu awasaidie ndugu zangu wazazi, muogope kabisa kutukanana au kugombana mbele ya watoto. Kama mapenzi yameisha, acha yaishe. Ni bora mkakaa mbali mbali kuliko kuendelea kuharibu watoto hawa ambao ni malaika wa Mungu. Mapenzi yakiisha, acha yaishe, lakini msiharibu kizazi hiki ambacho kinakuja baadaye. Tunataka kuwa na taifa bora, tunataka kuwa na wanandoa bora hapo siku za usoni, lakini mnapotukanana mnawapandikizia mbegu mbovu, mnaumba vitu vibaya kwa watoto na vitakuja kuwaathiri sana katika maisha yao ya baadaye. Siku za leo nashangaa mwanamume anashindwa kumheshimu mke, lakini na mke naye anashindwa kumtii mume siku hizi, yani vurugu vurugu. Kumbe vitu vingine wamelisi kutoka kwenu. Mungu atusaidie na Mungu awasaidie wanandoa, msiyafanye hayo mbele ya watoto. Mungu awabariki.